Asante sana watazamaji, nawakaribisha tena kwa kipindi cha Neno la Uzima. Wale ambao tunakutana nao mara ya kwanza, jina yangu ni Reverend Simon Wekesa, na hudumu katika huduma ya Bible Way Restoration Ministries, nikiwa Regional Overseer na pia mchungaji wa kanisa la Chebukaka. So mahali popote ambapo uko, nasema karibu sana kwa kipindi hiki cha Neno la Uzima. Tunajua ya kwamba mambo yote tapita, lakini tunatamani kabisa ule uzima wa milele. So lengo la kipindi hiki ni kwamba tusaidiane kufundishana njia ambayo inaweza kuishi katika dunia hii na pia baada ya dunia hii, kwa sababu maisha ya safari bado inaendelea. Asante sana mtazamaji, Bwana akubariki sana. Wacha tuombe na tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na wote ambao Bwana walio mbali, kwamba Bwana utawabariki, utawainua, utawafanikisha Bwana. Hata Baba, studio yetu hii ya Pendo TV utawabariki Bwana, watendakazi wote. Na kushukuru Bwana hata kwa ajili ya CEO, kwa ajili Bwana ya maaskofu wote na huduma wote wa station hii, kwamba Mungu utawabariki, utawainua ili kazi yako ikaweze kuendelea kufikia ulimwengu wote. Sifa na utukufu ni zako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Asante sana mtazamaji, nataka kuingia katika neno la Mungu. Siku ya leo tutaomba, tutafungua kitabu cha Exodus mlango wa 4 mstari wa 21. Exodus ni Kutoka, mlango wa 4 mstari wa 21, tutaanzia hapo. Bwana akamwambia Mose kwamba utakaporudi Misri, hakikisha kwamba utafanya mbele ya Farao maajabu yote niliyokupa uwezo wa kufanya, lakini nitafanya moyo wake kuwa mgumu ili kwamba asiruhusu watu waende. Leo mtazamaji wangu, neno la Mungu bali kwa mbele yetu nazungumzia Mungu wetu ambaye ana uwezo wa kufanya miujiza. Naposema miujiza ni mambo yasiyokuwa ya kawaida, mambo ambayo yameshinda uwezo na akili ya mwanadamu. Mungu wetu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamhubiri huyu, ana uwezo wa kutenda mambo ambayo yamekushinda wewe, mambo ambayo yamenishinda mimi. Mungu ana uwezo wa kutenda kwa sababu yeye anafanya miujiza. Hapa ni kwamba tunaona ya kwamba Mungu akawa amemtuma, amemuita mtumishi wake Musa, na anamwambia kwamba ukienda mbele ya Farao, hakikisha kwamba utafanya maajabu ama miujiza yote ambayo nilikupa wewe mikononi mwako, miujiza ambayo nimetia mikononi mwako kwamba utaifanya mbele ya Farao. So tunaona kwamba wakati ambapo Mungu anapokuita kwamba anahakikisha kwamba amekukabidhi uwezo na mamlaka ya kufanya kazi yake pasipo uoga wote, pasipo kushindwa kwa aina yoyote. Naona kwamba Mungu anamnenea Musa ya kwamba wewe ukienda kwa Farao, hakikisha kwamba fanya miujiza yote ambayo nimeweka chini yako, nimekupatia uwezo wa kufanya, fanya ili Farao aone na ashangae. Na Mungu tena anasongesha pale na anaendelea kusema kwamba hata hivyo nitafanya moyo wa Farao uwe mgumu. Mungu wetu anashangaza na tunafurahia Mungu wetu huyu. Mungu wetu ni wa ajabu. Anatuma Musa ya kwamba ndani mwako nimetia miujiza, nimekupatia uwezo wa kufanya miujiza, na anamwelezea kwamba naenda ufanye yote ambayo nimekuwa nimetia katika uwezo wako. Alafu tena Anasema ya kwamba lakini hata kama utafanya, mimi mwenyewe kama Mungu nimefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hata amini tu, hata kubali haraka hivyo, ili ya kwamba wewe uendelee kufanya muujiza baada ya muujiza baada ya muujiza. So tunataka tuangalie tuone ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ana pepa ama watu wote ni wake. Tunaona anatumia Musa na tena tunaona anamfikia Farao ili ya kwamba atimize lengo lake, makusudi yake. Wakati ambapo anapohitaji Musa anamfanya pamoja na Musa, na wakati ambapo anaona kwamba kuna kitu ambacho anataka watu wajue, kwamba anaenda kwa Farao na kukasia moyo wa Farao ili ya kwamba moyo wa Farao uwe mgumu zaidi. Lakini jambo la muhimu ni kwamba tunashukuru Mungu mahali popote ambapo huko ya kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye na uwezo wa kufanya maajabu. Aliweza kutumia jinsi ambavyo anavyotuma Musa, aliweza kufanya mambo makubwa wakati ambapo Musa alikuwa mbele ya Farao, kwamba katupa kijiti chake chini na kijiti kikafanyika kuwa nyoka. So huo ni muujiza, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna njia ambayo mti unaweza kukeuka ukawa na uhai na ukawa nyoka. So tunaona kwamba Mungu ni Mungu mtenda miujiza, anaweza kufanya kitu ambacho kisichokuwa na uhai na kikawa na uhai. Hata kila ambacho kimekufa ndani mwako, Mungu anaweza kukirejeshia uhai, kwa sababu ni Mungu wa miujiza. Tunaona ya kwamba aliweza kutumia kutenda muujiza mbele ya Farao na nyoka ikaonekana ikiwa na uhai hapo. Na ni kwamba hata kama Farao pia aliinua wakanga wake wakafanya miujiza mingine, lakini ni kwamba Mungu alionyesha ukuu wake kwa kuhakikisha kwamba nyoka yule wa Farao alimeza nyoka yule wa Musa, sorry, alimeza vile vinyoka vya wakanga na wachawi wa Farao. Na hivyo ni somo kwetu ya kwamba nguvu za Mungu ni zaidi ya nguvu za waganga na wachawi. Nguvu za Mungu ni zaidi ya warogi. Nguvu za Mungu ni zaidi ya majini, vyote watu waite majina namna gani, lakini nguvu za Mungu ni zaidi, kwa sababu Farao alipotoa wale ambao alikuwa amewaamini, ambao walikuwa wanamtendea miujiza, ni kwamba miujiza yao haikuwa ilimezwa na muujiza mmoja wa Mungu kupitia kwa mtumishi wake Musa. Ni vizuri mpendwa tuelewe ya kwamba Mungu huyu ambaye tunamhubiri si tu kama mwanadamu ambaye watu wengine wanaabudu. Kuna wanadamu ambao wanaabudiwa, kuna majina ambayo yameinuliwa katika dunia hii ambayo ni kwamba watu wanaiabudu, lakini hayo majina hawa ni watu ambao ni kwamba huwezi kulinganisha na Mungu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa, na huyu ndiye Mungu ambaye tunakaribisha watu wote wamjue na wamwamini, kwa sababu tunaona kwamba anatenda miujiza, na si tu kwa Musa peke yake, bali pia kwa Farao, kwa Elijah alitenda miujiza, kwa watu wengi alifanya miujiza. Tunakumbuka wakati ambapo kiangazi kilikuwa endelea kwa muda wa miaka 3.5, ni kwamba Mungu alitumia tena Elijah kutenda miujiza ili ya kwamba mvua from nowhere ikanyesha. Sasa ni kwamba wakati ambapo watu walikuwa wamengojea mvua kwa hiyo miaka 3, kilichofanyika ni kwamba ilibidi Elijah kusimama na kuandaa crusade kubwa kuthibitishia ulimwengu wote ya kwamba Mungu aliye hai ndiye Mungu ambaye namwabudu, na kwa sababu hivyo yeye ni Mungu ambaye aliweza kuleta, alipomuomba alete muujiza wa mvua, Mungu huyu alileta muujiza wa mvua. Kumbuka ya kwamba wakanga na wachawi pia wale ma false prophets walikuweko, wakapewa nafasi ya kuita miungu yao na uwezo wa miungu yao, lakini hakuna chochote ambacho kilifanyika. Hii ni fursa kwetu ya kwamba ni vizuri mwanadamu wewe Uliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu ambaye Mungu amekupatia uzima wa kuishi hapa duniani, kutambua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi. Kuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia, na huyu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anataka. Mungu anaweza kucreate chochote ambacho anataka, na ni vizuri sana kwako mahali ambapo uko, kwangu mahali ambapo niko, nitambue ya kwamba Mungu huyu ambaye ni the creator, ambaye ni muumbaji, ni Mungu ambaye anatamani watu wote wamtambue ya kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu uwezo wake ni zaidi ya uwezo wowote hapa duniani. Hakuna yeyote ambaye tunaweza kulinganisha, hakuna yule ambaye anaweza kufanya miujiza ambayo inaweza kulinganishwa na Mungu. Tunashukuru kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya mambo yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Popote ambapo uko, na kukaribisha kwa huyu Mungu ambaye tunahubiri kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, ya kwamba huyu Mungu hata lile ambalo limekuwa ngumu kwako, hata lile ambalo limekuwa nzito kwako, huyu Mungu ambaye alibadilisha nyoka ikawa, alibadilisha kijiti ikawa nyoka, Mungu huyu ana uwezo wa kubadilisha mambo yako, hali yako kuwa yawe hai. Yale ambayo yamekufa ndani mwako ana uwezo wa kuyaleta kwamba yapate kuwa na uzima. Kile kiangazi ambacho una experience, labda kiangazi cha kifedha ndani ya maisha yako, kila kona uko dry, kila mahali unadaiwa, kila mahali kwamba yani unakaa tu uko na wasiwasi, even uko tayari, yani hata labda uko tayari kipindi cha kuwa auction kinakaribia. Nataka kuambia kwamba katika hiyo kiangazi Mungu huyu ni Mungu ambaye anatenda yasiyowezekana. Tunaabudu Mungu ambaye ni kwamba ana uwezo wa kutenda yale yasiyowezekana katika jina la Yesu Kristo. Na huyu ndiye Mungu ambaye tunamhubiri. Huyu ndiye Mungu ambaye tunafurahia kumfuata kwa sababu Mungu aliye na mamlaka, aliye na uwezo. Wafalme wote wa dunia wako chini yake. Na kitu ambacho nataka tuendelee katika neno la Mungu ni kwamba katika ule uwezo wake na ukuu wake huu, kitu gani ambacho Mungu anadhamini? Mungu anadhamini kuona ya kwamba mwanadamu ama watu, watumishi wake, mahali popote ambapo wako, ni kwamba mwanadamu aweze kutambua na kumtukuza Mungu kwa ajili ya ukuu wake, jinsi yeye alivyo Mungu wa kuabudiwa, Mungu ambaye ni kwamba akishatenda muujiza watu washangae, waone na waweze kushujudu, watambue ya kwamba huyu ni Mungu. Wakati Bwana Mungu alipotenda miujiza hii kwa Musa akatufanyia wana wa Israeli, kwamba baadaye ni kwamba walipoanza safari yake wakaribia ile bahari ya Shamu, Mungu tena akatenda miujiza ili ya kwamba Israeli wakapita katikati ya maji. Yaani wakati ambapo hakuna njia, Mungu akafungua milango na wana wa Israeli wakapita pale. Inamaanisha kwamba hata maadui, wakati ambapo umezingirwa na maadui, umezingirwa na hali ambapo huwezi penya, na kuambia kwamba the God we are worshiping, Mungu ambaye tunazungumzia, huyu Mungu ni Mungu ambaye anatenda muujiza kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Anaweza kupitisha mahali ambapo tuko na ugumu, tuko na hatari. Siwezi kuamini ya kwamba kuna hatari inayoweza kushinda hatari ya maji. Wakati ambapo ukienda kwa mto wote na uone mto umefurika, tayari ni kwamba unakaa na uoga. Lakini hapa Biblia inasema kwamba hiyo bahari ilikuwa imejaa maji, na ni kwamba wana wa Israeli wanafukuzwa kule nyuma. Angalia vile Mungu alivyofanya, alijitukuza kwa njia ya miujiza, kwa kugawanyika maji ili njia ikapatikana katikati ya maji. Niambie mganga gani anaweza kufanya hivyo? Niambie mchawi gani anaweza kufanya hivyo? Niambie mtaalamu gani, mwanasayansi gani anaweza kufanya hivyo? Hakuna yeyote anayeweza kufanya hivyo. Mungu muumba wa mbingu na dunia, Mungu Yawe, huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Ndiye sasa ametupa uwezo kwamba tuhubiri injili hii, ili ya kwamba kila mtu mahali popote ako aamini. Akiamini ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. So tunakumbuka tunatangaza Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu wa kutenda miujiza. Na Yesu wakati ambapo anapotenda muujiza, kwamba wana wa Israeli wakati walipopita kwa maji, ni kwamba wakaenda ng'ambo ingine na wakaanza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, nyimbo za kumsifu na kumtukuza Bwana. Nataka tusome kusudi kubwa la Mungu kwetu kama wanadamu ni kwamba kama watoto wake, ni kwamba katika uwezo wake huo na mamlaka yake, ili jina lake likaweze kutukuka, likaweze kuinuliwa katika kila nafasi iliyo mbele yao, iliyo mbele yake. Na tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 11, mlango wa 10 mstari wa 11. Nasema hivi, amen, mstari wa 13 nasema hivi ya kwamba nyinyi Korazini, woe unto you, woe unto you Bethsaida, for if the miracles that were done performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago, sitting in sackcloth and in ashes. But it will be more bearable for Tyre and Sidon at the judgment day than for you. And you, Capernaum, you will be lifted to heavens. Now, Yesu hapa akazungumzia kuhusu miji. Kulikuwa na miji ambayo moja inaitwa Korazini na ingine ni Bethsaida na ingine ni Tire na ni Sidon. Yesu alikuwa akitembea katika vijiji na miji mbalimbali akifundisha watu na kuhubiri ufalme wa Mungu. Na wakati alipoingia kwa hii kijiji ni kwamba akawa anakemea, akawa anahukumika na kulaani kwamba miji hii imekuwa migumu sana kwa sababu miujiza imetendeka kwao, lakini hawamsadiki, hawamkubali, hawamtukuzi Mungu. So Mungu akasema, woe unto you, nyinyi wa Korazini na Bethsaida, miji ambaye mume witness, mmeshuhudia maajabu ya Mungu, but hakuna kufunjika na kutambua ya kwamba Mungu ndiye akanafanya. Wakati ule kwamba Mwana Yesu akawa mkali na kuambia kwamba kama miujiza hii ingefanyika kule Sidoni na Tire, miji mingine, sehemu zingine, kwamba watu wangetubu, watu wangefunjika kwa kuona ya kwamba wametambua ya kwamba huyu ni Mungu ambaye amefanya. Sasa mtazamaji, nataka nikueleze kitu kimoja ya kwamba Mungu wetu anatamani, anafurahia kutambuliwa ya kwamba yeye ni Mungu aliye na uwezo wa kufanya hiyo miujiza. Wakati watu wa Mungu wanapofanyiwa na Mungu miujiza, ama Mungu anapofanya kazi yake kubwa, ama muujiza unapofanyika, ni kwamba muujiza huo unastahili kuleta sifa na utukufu kwa Bwana, kwa mwenye ameutenda, ili wale wasioamini, wale walio karibu nao waweze kutambua ya kwamba Mungu ambaye tunaimwabudu, Mungu ambaye tunamhubiri, huyu ni Mungu ambaye wa kutenda maajabu na miujiza. Na kwa sababu hivyo ni kwamba sasa wanaweza kumwacknowledge, wanaweza kumtambua na kumfuata kwa kutubu dhambi zao na kumfuata yeye. Hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo Yesu Kristo amepewa mamlaka ili ya kueneza, ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wake watembee katika hiyo mamlaka, na hata pia nao waweze kufanya maajabu na miujiza jinsi ambavyo Musa alivyotumiwa na jinsi ambavyo Yesu mwenyewe pia alivyoweza kutumiwa katika hiyo nafasi. Sasa hapa tunaona kwamba Mungu huyu kwamba wakati mwanadamu asipotambua uwezo ama asipotambua chanzo cha miujiza, ni kwamba hiyo haitafurahisha Bwana. Lengo la Mungu ni kwamba tukaweze kutambua kuona kwamba Mungu ndiye ametenda hiyo kazi, na tuweze kufunjika mbele za Bwana na tumwendee mahali popote ambapo miujiza ilifanyika. Yesu aliweza kuvutia watu wengi, na baadaye hakuwavutia tu hivyo, aliwafundisha kuhusu njia ya ufalme wa Mungu. Muujiza unasaidia kuinua imani ya watu na watu hawa wamwamini Mungu. Muujiza istahili kuwa entertainment, bali inastahili kuwa chanzo ambacho kina ignite imani ya watu kumwelewa Mungu, kumjua Mungu na kumgeukia Bwana, ili ya kwamba waweze kutubu dhambi zao na kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu aliye hai ambaye hawezi kulinganishwa na mwanadamu yeyote mwingine yeyote. Jambo la tatu ambalo nataka tusome katika Marko 13 mstari wa 22, Marko 13 verse 22, inasema hivi: and for false messiahs and false prophets will appear and perform signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. So be on guard, for I have taught you everything in advance. Now, point something to note, kwamba japokuwa Mungu wetu anafanya miujiza, Mungu wetu anafanya makubwa. Hapa Yesu naye anatabiri nyakati za mwisho, anasema kwamba we shall have false prophets, kwamba wanabii wa uongo watainuka na pia masihi wa uongo, false Christ will also emerge. Wote pia watajitokeza na kufanya ishara na miujiza mingi, na hata hivyo kutanganya even the elect, wateule. Now, taka sasa tuelewe ya kwamba ijapokuwa Mungu wetu anafanya miujiza, but sasa kwamba kuna possibility ya kwamba watu wengine, jinsi ambavyo wale makuhani na wale makuhani na wale wakanga na wachawi wa nini walipofanya miujiza, ni kwamba pia katika enzi yetu, muda huu wetu ambao tuko naye, ni kwamba it's possible ya kwamba watu wengine wasiokuwa wa Mungu, tuko na false prophets, wanaweza kuinuka na kufanya miujiza, miujiza kwa lengo ya kudanganya watu wa Mungu. Sasa wapendwa, nataka kuwatayarisha kwamba licha kwamba Mungu wetu anafanya miujiza, lakini singependa wewe uamini katika muujiza, bali amini kwa Mungu anayetenda muujiza, kwa sababu inawezekana. Yesu mwenyewe anatuonya, anasema kwamba false prophets will emerge, kwamba false messiahs will emerge. Sasa inaweza kufika kiwango ambacho ukachanganyikiwa, hata wakati ambapo manabii wa uongo wamejitokeza, huwezi kuwatambua, akaanza kuwafuata, kumbe lengo lao ni mbovu, lengo lao ni kupotosha. So nasema ya kwamba tuamini Mungu wetu aliye hai, na tunapoenda kwa Mungu ni kwamba tumwamini yeye na tukijua kwamba ana uwezo wa kutenda maajabu na miujiza, lakini tukielewa ya kwamba si miujiza ndio sasa ndio kila kitu. Hapana, tuendee Mungu mtenda miujiza, kwa sababu ukidwell katika muujiza peke yake hutaweza kutambua wakati ambapo umefuata false prophets ama umefuata false messiah ama wale manabii wa uongo ama Christ wa uongo. Sasa nakutangazia mahali ambapo kwa ya kwamba ndio tuko na other avenues za kufanya miujiza, lakini lengo la Mungu ni kwamba muujiza wa Mungu utamtukuza Bwana, muujiza wa Mungu utainua jina lake, muujiza wa Mungu utadraw mtu kutoka kwa uchafu, kutoka kwa dhambi na kumwelekeza katika ufalme wa Mungu. Utafanya mtu atubu aache njia zake na kuelekeza Bwana. Lakini miujiza ambayo iko tu hapo kukufurahisha na kuinua jina la mtu, kuinua jina la huduma, kuinua majina tu za kibinafsi na hatarisha kwamba those are Avenues ambazo ziko dangerous, kwa sababu ni kwamba huwezi kujua chanzo chao ni nini. So tumeona kwamba Satan can also perform miracles. Shetani na manabii wake unaweza kufanya muujiza, lakini haiwezi kumaanisha kwamba Mungu hawezi kufanya miujiza. Mungu atafanya, lakini akisha kwamba atufate Mungu wa ukweli. Na mwisho anasema kwamba muujiza mkubwa kwa miujiza yote ni muujiza wa kuokoka. Yesu akamwambia Nicodemus akasema kwamba amini, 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 mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa katika miujiza yote, hata kufufuka kwa wafu ndio ni muujiza, lakini muujiza ambao ni wa kipekee, ambao ni mkubwa, ni muujiza ambao uko final, ambao unashinda miujiza yote, ni muujiza mwanadamu aliye katika dhambi kuacha dhambi zake na kuokoka, kumwamini Yesu na kufanyika kuwa haki wake Kristo Yesu. Na huu ndio muujiza ambao nakualika mpendwa, mahali popote ambapo uko ulirudi nyuma, mahali popote ambapo uko na maswali mengi, uko na dini, uko katika dini ambayo haitambui wokovu, na kumalizia hivi ya kwamba nakukaribisha kwamba kupokea huu muujiza mkubwa ambao ni muujiza wa wokovu, muujiza ambao unabadilisha mwenye dhambi kuingia katika uzima wa milele. Taka tuombe mahali popote ambapo uko, na kwamba tuombe pamoja na muujiza wote ambao unatarajia kutoka kwa Bwana. Taka uamini ile kutoka kwa Bwana, si kwa sosi nyingine. Amini, tuombe pamoja. Baba, nakushukuru kwa mtazamaji wangu mahali popote ambapo ako, aina yote ya muujiza ambaye anaamini na anatarajia kutoka kwako Bwana, mfungulie milango ili ya kwamba akapokee ule muujiza wake sasa hivi katika jina la Yesu. Haijalishi shetani amemfunga kwa kiwango gani, bali atangaza kwamba usiku wa leo Bwana onekana kwake kwa njia iliyo kuu, jidhihirishe kwake Bwana, naye atakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako libarikiwe na kuinuliwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Asante mtazamaji, Bwana akubariki. Tuendelee na kipindi chetu cha uzima, neno la uzima. Unaweza kila wakati siku ya Jumanne saa 2:30, please ambatana pamoja nasi tuendelee katika safari hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki, atakuinua sana katika kwa kusikiza kwako na kuambatana pamoja nasi. Ungependa kusupport kipindi hiki, ungependa tuombe pamoja na wewe, ungependa uko na request ambayo ungependa kuwasilisha ili ya kwamba tujue tusimame pamoja na wewe, tumie hiyo namba ambayo iko kwa screen hapo, na Mungu ambaye tunamwabudu huyu Mungu, tutaomba pamoja na wewe, na huyu Mungu atakutendea muujiza wako. Bwana kubariki, Bwana kuinue. Sasema bye bye, bye bye. God bless you so much. Amen, amen.